Nataka nikukaribishe tena kwenye.
Tabia ya kuomba kwa ajili ya kazi yangu, naombea mabosi zangu, naombea timu yangu nayoiongoza. Sasa nikafunga Biblia kwamba kutatokea nini? Yaani nikawa nilichukia kwamba kutatokea nini. Basi nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba, kila nikiomba vipande, yani hakuna flow ya maombi. Nikaacha, nikakaa, nikasema kwani kuna nini? Ndo mstari ukaja nikiwa nimekaa, Bwana usipolinda mji. So nikaanza kuomba kwa ajili ya ulinzi. Na ulinzi nilikuwa ninaomba kwa ajili ya kwangu peke yangu. Yaani sikugusa kuombea sijui familia, no. Sasa nikaa ninaomba damu ya Yesu inifunike. Nikaomba sana, yani kwa muda mrefu. Nakumbuka mpaka ikafika saa 6 bado naomba. Lakini nimesema bado sina amani moyoni. Nikawa najiuliza kwani ni nini? Lakini nikasikia rohoni kwamba kama ushaniomba mimi baba yako una wasiwasi gani? Basi sasa nikaa najizungusha tu, yani sio kawaida, nilikuwa niko sipo kawaida. Nikajizungusha, nikawa ni mtu wa huzuni. Hata status yangu ya mwisho ilikuwa ni ya huzuni sana niliyokuwa nimepost. Baada hapo mimi nikalala. Sasa baada ile kulala saa 6 kamili nikavamiwa na watu 15 nyumbani kwangu. Wale watu walinipiga, waliniumiza sana. Walinipiga mno. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu walinipiga na walichukua vitu vyangu. Ila ninamshukuru Mungu kwa yote. Na waliniumiza kichwani, ila Mungu alivyo ajabu, huwezi kuona kama nilikuwa nimeumia, hata yale makovu hayaonekani, lakini niliumia. Ndio maana nimepaka hii rangi ili kuzuia kidogo yale makovu yasionekane. Kwa hiyo Mungu amejitukuza kwangu kama baba, amejitukuza kwangu kama mponyaji, amejitukuza kwangu kama mlinzi. Na nilichojifunza kwenye jaribu langu ni kwamba nifurahi. Vitu sio kitu mbele ya Baba. Kwa hiyo nimejifunza kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu no matter what. Niwe hai, niwe nimekufa, niwe mahututi, haimbadilishi Mungu kutokuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anabakia kuwa Mungu no matter what. Nilijiuliza, Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini nivamiwe na watu 15 binti kama mimi? Sidaiwi na mtu, sina ugomvi na mtu, why me? Nikawa najiuliza sana. Lakini mwisho wa siku nikasema ili nijaribu na ni mtaji kwangu. Nikamshukuru Mungu. Pia nikagundua ya kwamba Mungu ananilinda, na Mungu alitaka kuthibitisha kwamba je, niko na wewe. Sometimes unaweza ukadoubt kwamba baba ananipenda, baba yuko na mimi, lakini Mungu alitaka kuthibitisha kwamba Janet, niko na wewe. Na katika hili jambo lililotokea, nobody can take glory. Nobody can take glory, kwa sababu that night nilikuwa mimi na wao tu. Umeona? Eti kama angetokea mtu mwingine basi ingesemekana kwamba fulani alimuokoa, lakini wale watu walipiga pini geti zote. Kwa nilikuwa niko mimi na wao tu. Waliniumiza kiasi kwamba wakajua mtu ameshakufa, ila Mungu alizuia mkono wake. Nikawa najiuliza na mlaumu Mungu kwamba why, kama nilikuomba kwa nini wamenivamia? Verse ikaja moyoni mwangu kwamba Ayubu alipigwa mwili, yani shetani alipiga mwili wake, alipiga mali zake, lakini aliacha roho yake. The same to me. Adui amepiga uchumi wangu, amenipiga mwili na alinichakaza ndani ya muda mchache sana. Nilikuwa hata siwezi kutamani, lakini hakugusa roho yangu. Ninamshukuru baba yangu. Huyo ndiye baba ninayemtumikia. Kwa niko hapa kwa sababu alishaniambia nifurahi. Aliniambia nifurahi, na Ninapokuja kutoa shukrani, sio kwamba nina kitu, sina kitu, naanza upya, lakini pia Mungu, vitu ni nothing kwangu. Mahusiano yangu na wewe ni yapo kabla ya vitu. Mahusiano yangu na Baba haijalishi kwamba nina furaha au nina huzuni. Kwa naweza kusema kwamba nimejifunza nikiwa na afya, nikiwa sina afya, he's still my dad. Nikiwa nacho, nikiwa sina kitu, still he's my dad. No matter what, ni baba kwangu. Kama mwanadamu kiliniuma, kwa sababu nilimwambia Mungu ni jasho langu halali, sio ya dhuluma, ni jasho langu halali. Wamelichukua, it's okay, sijali. Na Biblia inasema tusilaani, na Mungu awabariki. Nachowaombea kwa Mungu alionifanyia vyote hivyo, kwamba Mungu awape neema ya kumjua yeye. Kwa hiyo samahani nawapotezea muda, lakini naomba niwashukuru wafuatao. Na kuna ule msemo unasema pata matatizo ujue ndugu zako wa kweli, ujue marafiki zako wa kweli. Pia Mungu alikuwa ananifundisha, nimejifunza mengi. Nashukuru wafanyakazi wenzangu, nashukuru mabosi zangu. Bosi, kushukuru tu na kushukuru, wamekuwa pamoja na mimi kiasi kwamba hata sikutegemea kwa namna walivyojitoa kwa ajili yangu, hali ilivyokuwa. Hii pua yangu ilitoka yote, operation ilikuwa ni kubwa sana, niliingia saa 3 mpaka saa 8. Lakini I thank God kwa madokta wangu wote, yani jopo lote la madaktari nawashukuru. Namshukuru na Mungu aliyeniokoa na ule usiku anakutana na hao. Namshukuru Dr. kiongozi, Dr. Evelyn, she's born again. Alikuwa ananiambia kwamba Janet, mimi nafanya kwa sehemu Mungu alionipa, ila mponyaji ni Mungu, na mimi kupona kwangu ni muujiza. Mimi mwenyewe ni muujiza, najishangaa kwamba nimerecover ndani ya muda mfupi sana. Nilitegemea miezi 3, 4, 5 nitakuwa kitandani, lakini ndani ya wiki 2 Mungu ameniponya. Kwa Mungu bado anaendelea kuthibitisha kwamba mimi ni baba kwako, mimi ni
Wa namna hii. Umeona Mungu anavyoweza kumwokoa mtu. Madaktari waliweza kusema kwamba sisi tunafanya kwa nafasi yetu tu, lakini Mungu ndiye anaweza kukuponya. Walimwambia maneno haya, na kweli wakati mwingine kwa neema nyingine tutapata kusikia madaktari walichokuwa wamekiona. Lakini nataka nikwambie, Mungu akiamua, akisema ndio kwenye maisha yako, hakuna wa kusema hapana. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, huu ndio wakati wa kumpa Yesu maisha yako. Ni nani atakulinda? Ni nani atachukua nafasi ya kukutunza maisha yako kama hujampa Yesu maisha yako?
Wewe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha yako, lakini na wewe ambaye unatamani kumshukuru Mungu kwa mwaka huu, kama mimi ambavyo nimejawa shukurani, nasema Mungu, kama sio wewe Bwana nisingelikuwa hivi nilivyo. Basi wewe na wewe pia nataka tuombe kwa pamoja wakati tunamalizia ushuhuda wetu. Na kama umebarikiwa na kama umeinuliwa, basi tutaona komenti zako hapo chini, lakini pia unaweza ukamshukuru Mungu kwa namna yoyote ile. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako 2020. Haijalishi mwingine tumezoea kulalamika tu, tumelalamika, tumelalamika, tumesikitika, Mungu mimi mbona tu ndio umenifanyia hivi. Sasa ukiona mambo kama haya utagundua kwamba wewe hujakatwa pua, wewe hujafanyiwa lolote baya, wewe hujakaribiwa kuuawa, lakini bado Mungu amekuhifadhi. Wewe ni nani wakati kuna wengine wanapitia katika changamoto kama hizi? Lakini bado binti kama huyu ana uwezo wa kusimama madhabahuni na kusema Mungu ninakushukuru. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika kanisa letu la God's Kingdom Family Church lililoko Mabibo Hostel, Mabibo Hostel njia panda. Ukifika tu Mabibo Hostel pale unakatisha mkono wako wa kushoto moja kwa moja, uliza yeyote utakayemwona, uliza kanisani, uliza kanisani, basi watakufikisha kanisani hapo tulipo. Na Mungu akubariki sana. Wacha tumshukuru Mungu halafu tuendelee na mambo mengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha ushuhuda, na asante kwa ajili ya mtazamaji wangu, na asante kwa ajili ya yote ambayo Mungu umetupa kuyaona, lakini asante pia kwa sababu ya kibali ambacho Mungu umetusaidia tuweze kuona utukufu wako katika mazingira kama haya. Libarikiwe jina lako, na asante pia kwa kumponya Janet, na asante pia kwa sababu yuko mtu mmoja wakati huu alipokuwa anaangalia anainuliwa sasa, anaponywa. Yako matatizo, yako magonjwa, ziko changamoto ambazo anazipitia, Bwana unaenda kumponya katika jina la Yesu Kristo. Na yuko mmoja anamaliza mwaka huu kwa ushindi, anamaliza mwaka huu kwa ushindi. Haijalishi imepiganwa nini kwenye maisha yake, lakini anamaliza mwaka huu kwa ushindi. Na asante kwa ajili ya yule anayekupa wewe maisha yake pia, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana neema na kibali kutoka kwao kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu akubariki.